Furaha yetu na tunaendelea kuwa na furaha kwa sababu tunaamini kesho ni siku sasa ya kukaa kwenye kilele chetu, ambao wale walikuwa wanakaa kwa kudownload wameshafikia muda wao wa kudownload umekwisha. Lakini pia tunaendelea kuulizana Ladack Chasambi ataendelea kubaki kule nyuma ambako alimuweka au atamuondoa.
Walimweka wapi kwa Ladaki?
Walimweka nyuma, aliandika nyuma huku.
Ah, Chasambi. No, lakini mi nadhani kwenye Simba na Yanga utani huwa ni maisha yetu.
Na ndio maana tumeuliza kama watano anaendelea kumweka nyuma anamuondoa.
Ah, okay, sawa, sio hasira.
Sio hasira, ni utani.
Sema umejisikiaje leo mwanangu?
Mimi binafsi nimejisikia furaha sana kwa sababu ukisikia mwenzako anacheka, alafu akicheka kaa nusu, wewe unaenda kuendeleza kicheko. Kwa hiyo sisi tunaendeleza kicheko na ndio maana tunauliza Ladack Chasambi ataendelea kubaki kule nyuma au ataondoka. Lakini pia mimi nataka niwaambie msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela. Hata kama ungekuwa unaongoza pointi 100 msimu huu, yani ubaya ubwela lazima Simba achukue ubingwa.
Ubaya ubwela. Lakini game haijachezwa juu ya Prison.
Ya Prison game hajacheza. Game yani ishaisha mpaka saa hizi ishaisha. Yaani mpaka hivi naye kumwambia ishaisha.
We Yusko, huyu anasemaje?
Mpaka sasa hizi hiyo game imeshaisha. Simba anashinda kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kwa nini?
Na ndio hivyo, yani kesho ni siku ya furaha.
Yaani bodi ya ligi wameshawaambia?
Bodi ya ligi hawajatuambia. Bodi ya ligi hawajatuambia chochote, na sisi kwa sababu tunaamini nini tunachokifanya. Na msimu huu malengo yetu ni ubingwa. Miongoni mwa malengo yetu ya ubingwa kupoteza kwa alama moja kule nani Mabati, haitumaanishi kwamba sisi tumepotea kwenye mfumo. Sisi tupo kwenye mfumo na tuko sana. Kesho ndo tunalegea rasmi kwenye mfumo, na tukikaa kesho hatuwezi kushuka tena milele. Na ninawaambia cha kumalizia, cha kuwaongezea ongezea kidogo. Unajua hawa ndugu zetu wamejichanganya, ndio maana hii sare imekuja imejitokeza. Huwezi kumfukuza kocha bora babangu mimi mdogo Rais Sidi, afu akaja kocha akaja kuchukua ushindi kirahisi rahisi.
Sidi kapata maisha sehemu nyingine mwanangu.
Na hata kama maisha yale ungemzuia sasa, si kocha bora? Kocha bora unamzuia asiondoke kama tulivyomzuia kocha wa Simba.
Labda hujui mkataba wake ulikuwa unasemaje?
Kocha nani wa Saidi?
Sidi.
Anani wafikishe timu robo finali kashindwa, timu ichukue ligi kuu. Na kweli alishaona mwongozo, timu ilikuwa inacheza vizuri, ilikuwa inashinda goli 5-5, leo ameenda kupata sare pale. Na mimi ninawaambia huyu kocha wao Hamadi waliomleta, Hamadi. Maana nilienda mjini, si unajua mzee wa kutabiri, na ndio leo nataka niwatabirie tena hii ya mwisho hii.
Sema mwanangu ulitrendi. Ulienda mjini?
Yule kocha wao Hamadi waliomleta baada ya kumfukuza babangu mimi mdogo Side. Kocha wao Hamadi atufiki naye kula naye mkunani mwa Idi. Yaani yule Idi ya mfungo wa Ramadhani kisha Isa ile Idi afiki.
Wewe Kinyago tunatarajia Idi hapo unajua lini? 4.
Nimekuambia hivi, iwe tarehe ya kwanza, tarehe ya ngapi, lakini Idi afiki yule kocha wao Hamadi, Idi afiki.
Ngoja.
Kwa sababu kwanza leo tumeona mpira aliocheza. Kwenda tu mazoezini anakuambia anamuelewa Chama kuliko Aziz Ki. Na ndio mashabiki wataanza kupigana ngumi uwanjani pasipo kujua nini wanachokifanya.
Wewe ulimsikia wanaongea Kiingereza?
Mimi nimesoma sio Kiingereza tu mpaka Kifaransa mimi naongea.
Sawa.
Kwa hiyo alichofika mazoezini akasema anamuelewa Chama, na ndio maana leo pale umemuona kamweka babu harusi benchi.
Aziz Ki anajiandaa kuna harusi.
Anajiandaa harusi ya nini? Sasa ni pale ananua mpira, mbona ameingia uwanjani?
Hatumchushi.
Kwa nini asiende kukaa, asinge angekaa nyumbani kwake angesubiri harusi, ameenda naye uwanjani. Wameenda naye uwanjani ili acheze, lakini kocha amuelewi babu harusi, yeye anayemuelewa Chama. Na ndio maana mimi namwambieje, ile sikukuu ya nini afiki?
Idi mosi.
Sikukuu ya Idi, Idi yenyewe afiki.
Tukijaliwa uzima wenzio tunatoka msikitini asubuhi na abaya zetu, kocha hayupo.
Njoo hapa, naona nakupa zawadi sasa le mwanangu.
Hata mi Idi.
Kama atafika Idi, kama atafika ile siku ya Idi, njoo chukua 10,000.
Mi 10,000 sitakuwa unanipaje 10,000 Kinyago, wewe ni wa kunipa 10,000.
Tunaongeza milioni 1.
Huu una milioni 1.
10 ndogo.
Milioni 1.
Huu una bana wewe.
Milioni 1 njoo chukue.
Nenda bana huko milioni 1.
Nimekupa hapa 10,000 umekata milioni 1.
Wewe agiza mishikaki size wetu. Oya. Pale si mishikaki ipo inachomwa. Agiza mishikaki size niondoke nayo mwanangu.
Mishikaki.
Ya panya lakini.
Sasa hajafika bado.
Mi panya siwezi kula bwana.
Ndio mishikaki iliyokuwepo, si ndio kwenu? Si ndio kukuza panya? Unapakataa kwenu?
Alafu manize mechi ndugu yako alafu.
Sio ndugu yake, baba yake nangu.
Nangu.
Unajua kuna mtu leo hataongea. Kinyago, ligi unaitazamaje yani mpaka hapa ambako tumefika?
Naam.
Saba imechezwa na Ken Gold kule gari leo limewaka, lakini pia mbabe wenu aliwanyima alama 3 leo kafungwa na Ken Gold. Unatazamaje ligi mpaka hapa ilipofika?
Kwanza naweza kusema ligi kwa kweli ni ya moto. Ligi nzuri, imechangamka. Kwanza nimefurahi kwa sababu mimi nimebahatika mimi kusafiri kwa mara ya kwanza kwenda kuishuhudia Simba yangu ikiwa inapambana huko ugenini. Nimeenda Tabora, nimeenda Manyara Babati. Kwanza wana Babati, wana Manyara wanakusalimia sana Lemanangu.
Sawa.
Kwa kweli matokeo tuliyopata sisi pale Babati, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, yani ngumu. Matokeo tuliyopata pale yalituchanganya kwa kweli, hadi mashabiki wengi wakaanza kususa, kila mtu anataka anasema hawezi kumsamehe Chasambi kwa namna moja au nyingine, lakini naamini hadi leo wameshamsamehe.
Kwa nini Chasambi asisamehewe? Mbona Che Malone alishatoa maboko kibao kwenye mashindano ya kombe la shirikisho?
Unajua kikubwa kwa Che Malone alikuwa anatoa boko, lakini timu ilikuwa inafanya vizuri. Yaani tunaweza tukasawazishiwa lakini tukazidi kuchanja mbuga. Lakini kwa Chasambi unajua ligi kama unavyoona ligi ya moto, tukadondosha alama. Tulipodondosha alama Moja kwa moja kama unavyojua mtani akisha kuzidi alama moja inakuwa changamoto sana kama kwenda kumkuta kama misimu kadhaa iliyopita. Lakini kwa safari hii ligi ni niseme ligi ya moto, ligi ngumu. Watu walianza kutukana mamba kabla hujavuka mto. Nilisema kabisa kwamba jamani, kweli mechi za ugenini zina ugumu wake. Sisi tumetoka sare, wenzetu nao jana wamemwaga maneno sana.
Lakini si ndo mpira Kinyago.
Bado ndo mpira, lakini sasa angalia hadi saizi Chasambi jina lake ameenda sana mjini, lakini hadi saizi umaarufu wake umeisha. Mimi ningependa kusema labda walio hela zote walizomchangia wampe. Wampe.
Wampe.
Hela zote walizomchangia wampe.
Sababu alikuwa ameshaekania.
Yani washaweka nia, kwa sababu kama umeweka nia kutoa kitu mpe.
Mpe.
Wameweka mabango pale Magomeni, mabango yanawaka muda wote Chasambi.
Chasambi.
Na jezi bwana Kefa Chengula from Makete.
Naye
Kakangu anaitwa Zaile au maarufu Mkongo kutoka pale Mngeta, shabiki wa Yanga alialia naye kaeka jezi ya Chasambi.
katengeza jezi ya Chasambi. Alafu unajua Chasambi mimi mwanangu yule, yani mimi nilipambana kweli kipindi kile apate namba. Si nakumbuka hapa nyote mlikuwa mnakuja.
Afu huyu Manara, unajua Manara alikuwa amepotea kwenye fomu. Sasa ili issue ya Chasambi akaja nayo ikamrudisha.
Ikamrudisha.
Hadi wana Yanga walishamkataa tayari wakaanza kumkubali nao, ukiangalia wote wakina Kefa Chengula wakamfuata Haji Manara alivyoandika jina lake kule Chasambi Bugatti, nao kila mtu kaweka jezi zao. Kwa kweli kwa muda mrefu zilikuwa hazijauzika, na naona kutokana na jina Chasambi ndo wameuza jezi.
Wameuza jezi, sawa.
Wameuza jezi. Kuna huyu naam.
Asante Kinyago, Asante Kinyago.
Kuna mtu anaitwa huyu nani
Kumbe
Nilisahau mwanangu kupeleka mjini. Kwa kesho mmesema mna keki, twende?
kesho tuna keki special kabisa itakatwa pale KMC baada ya mechi ya wale walobeba mwenge original wa pili kutoka kule wajelajela kule Mbeya. Baada ya mwenge wa leo umefanya kazi, kesho mwenge mwingine kesho tunaushenyeta pale, sababu sisi hatuna masiala kule polini ndo tulipo na wanajeshi tunao kule. Tunawaambia kesho wajelajela kesho wakae mapema, shughuli yao imeshaisha. Ile keki tulokata jana kule Chanika, Zingiziwa, Ngobedi kwa Yasini na mzee King Kibadeni ndo alikuwa mkataji wa ile keki. Kibadeni hajawahi kufeli, amekata keki na majibu yameonekana. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu kina Katale ya majeshi, kina Saidi Ndege, kina Yange Junior wamefanya kazi kubwa na saizi wananifuatilia moja kwa moja, wapo zaidi ya 200 kule. Keki kubwa imekatwa kwa ajili ya upendo kumrudisha mtoto wetu Karimu, lakini kesho tunakata keki ya pili.
Lakini kwa nini mlimsemea vibaya mtoto wenu?
Sisi hatujamsemea vibaya. Unapokuwa baba mwanao umempa 10,000 kanunue unga. Kuna watoto watatu, mkubwa kaenda kule baada ya kununua unga, kanunua juisi wanagawana na wenzake. Alafu kurudi arudi, inabidi umfuate, unaenda kule unakuta wanakunywa juisi. Unamfanyaje huyo? Lazima kwanza umpige stiki, lakini bado utamwambia jibadilika kwa sababu kuna wenzako. Kesho nikikuchekea na wao watafanya haya. Kwa hiyo tulimwambia, lakini mwisho wa siku tukarudisha pamoja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumefunika kombe jana, leo maisha yanaendelea. Jina la Ladack Chasambi limeshakamilika. Kesho tunakata keki ya Ladack Chasambi pale KMC kwa ajili ya kuadhimisha miaka 90.
Sawa, kesho bwana unamkatia keki Ladaki na ni mchezo wa makosa. Mbona nani cha Malone kumwambia?
Wote wameambiwa. Kaambiwa mpaka Spider Kamala na mtu ambaye kawaajiri. Haujamsikia magoli. Yaani usipomwambia mwanao ukweli atafeli kila siku darasani.
Mwanangu vipi? Uko poa?
Niko safi.
Au bado sare sare maua inakuvuruga?
Haijanivuruga, lakini awali ya yote nataka nimkabie Mnandi Junior kwa sababu anazungumza propaganda. Kwa mara ya mwisho alikuwepo hapa Bongo FM. Amezungumza propaganda kuhusu Ladack Chasambi na amemsemea vibaya Ladack Chasambi. Unajua kuna kumkosoa mtu na kumsema vibaya mtu, kwa sababu mpaka viongozi wa klabu ya Simba zile clip za Mnandi na GB64 zimeonekana. Kwa hiyo kama mtu umeamua kumsema vibaya, omba radhi. Cha kwanza kabisa usijioshe kuonekana ulikuwa unamkosoa. Hapana, kuna kumkosoa mtu na kumsema vibaya. Mnandi Junior umemsema vibaya Ladack Chasambi kama mchezaji wenu. Na mimi vile vile ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumkingia kifua nani? Ladack Chasambi, kwamba vile vitu hata duniani tunaviona mtu anafanya, kwa sababu dhamira yake ilikuwa sio kuscore, ilikuwa ni kumrudishia golikipa Kamara, zaidi golikipa Kamara afanyaje? Apate kucheza ule mpira mbele. Lakini kwa hawa mashabiki wa Simba fake, ndio maana mimi nakwambiaga kila siku mashabiki bora watabaki kuwa Yanga, kwa sababu tunaamini hawa wenzetu hawa tunasema mashabiki pandikizi, umenielewa? Kwa sababu kama mchezaji wako amekufanyia mambo mema, mambo mangapi ameyafanya Ladack Chasambi. Kwa hiyo mimi nasema hivi kwamba sisi kama leo nikija kwenye mechi ya leo, mimi cha kwanza nataka ni wasifu JKT Tanzania. Na wasifu sana. Wamecheza vizuri, hususan yule Nangu. Wakina Nangu kiukweli hawana shughuli mbovu. Wamecheza vizuri. Hususan kuna yule
Na ndo amekuwa man of the match.
na ndio maana nimekuambia kina Nangu bwana hanaga shughuli mbovu. Kiukweli Yule beki amecheza vizuri sana. Nampongeza na nawapongeza JKT wote kwa ujumla, wamecheza vizuri kiukweli. Mpaka saizi sisi Yanga bado tupo kileleni. Na hii ndio maana kila siku wanawaambia hawa juzi walikuwa wanaitukana ligi yetu, wanasema ligi gani hii? Umenielewa? Mimi nataka niwaambie hii ligi ipo nafasi ya 4 kwa vigezo, sio kwa bahati mbaya. Tupo pale, waliotupa hiyo nafasi ya 4 hawajatoka Sumbawanga au Mwanza wapi. Ni watu ambao wametoka huku kimataifa, wamefanya research, wameona tunastahili kuelekea nafasi ya 4. Lakini wakina Mnandi na shabiki la Kafu feki na Kinyago feki wametuambia kwamba hii ligi ni ligi dhaifu. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi kwamba ligi yetu ni ligi bora. Ndio maana leo tunaona timu ambayo, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. JKT Tanzania leo alistahili kupata pointi 3. Ni makosa madogo madogo ambayo wakibadilisha wanaweza kufanyaje? Nimewaona wako vizuri sana. Kwa hiyo nataka niwaambie hususan mechi ya kesho. Mechi ya kesho ndugu zangu, na nataka niwaambie kitu kimoja. Watanzania wote wameiona mechi ya leo. Mechi ya leo ilikuwa ni mfano kwa refari Arajiga, amechezesha kwenye viwango vya FIFA. Amechezesha vizuri, kila mtu ameona. Lakini nataka niwaambie, na hii naituma salamu kwa bodi ya ligi, chama cha marefari, TAKUKURU na bodi ya ligi, wale Skalia, kila mtu natuma hizi salamu kwamba kesho nawaomba wote hii mechi, hususan viongozi, tuwe pale KMC. Kesho kuna vitu vya hofu vinaenda kufanyika pale, kwa sababu imeshaonekana inatumika nguvu kubwa hususan kwa klabu ya Simba kuongoza ligi. Ndio maana nataka niwaambie kwamba bodi ya ligi, chama cha marefari, TAKUKURU, muwe macho kwenye mechi za Simba. Mechi za Simba nyingi zimekuwa na makandokando mengi sana. Kwa hiyo nataka niwaombe ndugu zangu wote kwa ujumla, refari wa kesho, yale yaliyotokea Singida Fountain Gate yanaenda kujitokeza kesho wapi? Pale KMC. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki wa Yanga. Ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara bado ni wa Yanga. Hilo halina mpinzani. Nimeshasema hivi, Simba Sport Club kuchukua ubingwa wa msimu huu ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Ndio.
Haiwezekani abadani hasilani. Yanga Afrika ni mbabe mpaka 2030. Kefa Chengula from Makete Afranani na sign out.
Sawa. Half London. Asante.